Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Mambo yamekuwa mazito kweli kabisa. Hiyo video unayoona hapo hapo ni Gisenyi Rwanda, ambako wazalendo wameweza kujikita leo hii asubuhi tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 wamejikita leo katika jiji la Rwanda ambalo linatoa Gisenyi, maeneo ya Rubavu, ambako wameingia leo hii. Wazalendo sio kurudia nyuma, wamesema ya kwamba watasonga mbele. Ndio hiyo hapo, mpenzi mtazamaji, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, na usiwe na shaka kusema ya kwamba Goma ikoje muda kama na huu. Goma imeshakombolewa tayari, na hivi sasa wazalendo wanasema tutarudi nyuma mpaka na sisi tuingie Rwanda, ili wale wenye Rwanda ambao wanaotusumbua wanaotoka maeneo ya Rwanda ambao wanaojiita 23 M23 wajionee wenyewe. Ndio audio ambayo kamanda wa wazalendo amesema kwa ajili ya kuhimiza vijana kwa kuingia katika vita.
Bandeko, biso tokolemba na koloba te, biso tokolemba na koloba te. Problème c'est quoi? Lokola bato na biso baza wana na Goma, bato ya Bukavu Est na groupe na biso tokomi yango groupe bana mboka ti na Bukavu côté ya frontière. Saa hii kama wanaanja action, Mungu abasaidie, wanaingia kesho, tutapata solution mzuri sana. Na mimi niko nazoloba ngo vérité ke ndenge tozosolola boye, soki côté ya Bukavu basoda oyo baza na motema makasi babanda kuna kobeta côté ya frontière ya Bukavu, soki bango bakoti lobi na tongo, lobi na tongo tokozwa solution ya malamu. Babisi 52 pays président Afrique nyonso a 48, il faut baza déjà nini nani na Tanzanie. Amba bango baza na Tanzanie mpe tozwa sikoyo processus na biso na ndenge ya bien. Il faut force na biso tujikase, bato ya Bukavu babeta côté ya Rwanda kuna bakota, tokobima nini, et puis processus na biso okende malamu. Hein? Nayebi ke te bakonzi nyonso balembaka te. Tala mwana liboma mpe azalaka nécessaire na famille ya bandeko, liboma azalaka nécessaire na famille, eza makambo nyonso ndio ndio te. Hein? Bandeko, tokei wapi? Hein? Soki tosali mouvement côté ya Bukavu, tokosunga. Nayebi soki Bukavu ebeti pa ekoti, nazoyebisa yo force ya M23 hawata progresser te na Goma. Bakolinga bazongisa bamilitaire rwandais, bakolinga bazonga bakende kodéfendre mboka na bango. Déjà trop tard, déjà Goma, déjà bato na biso bazwi nini ndenge nini ya korespirer. Na yango nayebisi bino boye, lokola bato bakendaki na bato basi barécupérer bango, toutiliser force na biso navale. Si batanga te papa, bon sako ya kotanga eza nini? Sikoservir nation. Toutiliser bango baya kokengela mai nsima mo Goma côté ya bato na biso place banaweza ona waza kete tu ese tuko na fa analyse namna gani? Wale wandugu wanasema hao hawezi kutoka Goma, prison kukufa akufe. Sasa wale watu iko na décision ya vie, il faut tuwaappuyer na nini? Si tuwapashie renfort. Hatuwezi kurudisha wale wasoda walikimbia vita pale. Il faut tutume wasoda ingine kama natoka Bukavu hata kuingia busiku busiku. Sasa ambapo ingie busiku, force navale ikue kwanza tayari. Sasa force navale inaingia déjà na vitu hao Arwanda kuna na secrétaire ba force navale hao washingia mumai. Wataogopa comme ça renfort yetu ile ingie. Juu Mugoma pale lisasi tuko nayo, mulisasi tuko nayo pale musasi. Fasi nani force nani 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 oh nani bato ya nini ya Potini walikuwa pale, bato yetu wanabeba pale nini munitions mingi pale côté ya nini ya aéroport wanabeba munitions ko tusiseme, mais tuko na besoin sikoyo ya kuongeza tena kisu wale watu kuna nguvu, tubaongezee tena personnel. Ha wa jamaa eh? Et puis personnel wataongeza, wasitume watu ovyo ovyo, hapana, mutume wale tu askari tu wa régiment ya zamani njo wakuye nefika hata régiment moya tu anabapuye maneno inaenda bien na kule kute nini Kabukavu munabouger.
Nos félicitations, toutes nos félicitations aux FARDC. Gisenyi vient de tomber dans les mains des Wazalendo et des FARDC. Donc la population de Goma, de Bukavu, mobilisez-nous pour conquérir le Rwanda. Mais à l'heure où je vous parle, Gisenyi est déjà tombé dans les mains des FARDC et Wazalendo. Donc nous allons foncer, je vous jure, nous allons foncer jusqu'à Kigali. Nous allons foncer jusqu'à Karuhengeri. Et je vous jure que Gisenyi est dans les mains de Wazalendo et des forces armées de l'FARDC. Nous mobilisons la population rwandaise et l'armée rwandaise de fuir vers Ouganda parce que nous n'avons pas peur. Nous allons faire tout ce que nous allons faire de tout ce que les Rwandais nous font ici, l'armée rwandaise nous font ici en RDC. Mais à l'heure où je vous parle, l'armée congolaise et les Wazalendo sont déjà à Gisenyi. Que Kagame prenne fuite vers Ouganda. S'il passe là, il sera le proie des Wazalendo. Fin de citation.
Braza Somali, sikia kisi bako na budika Banyarwanda kule Mukisenyi. Sikia kisi bako na babudika na sai bashe kamata wazalendo na gouvernement isha ko basha kamata na ni Kisenyi. Bako na budika shenzi. Sikia hapo kisi bako na babudika Banyarwanda wanatia mikono yulu. Usikie hizo mavoice, uangalie hizo ma videos bako na babudika. Wewe tulio jirelax. Utona sikongo kuna na dibisha balisema sema oh wale waliingia Rwanda balinda jipana mateka. Oh wale waliingia Rwanda. Ona sisi bako na batengeneza, bako na batravailler.